25, hakika tutawafikia.
Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha DAWASA Yetu, kipindi kinachotayarishwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA. Na katika kipindi cha leo tutaangazia ziara ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipofika kukagua mradi wa maji wa Kimbiji Kigamboni, mradi ambao utaenda kutatua kero ya maji kwa wakazi wa maeneo hayo. DAWASA iko katika mkakati wa kutekeleza malengo ya kufikisha huduma za maji kwa uhakika na kwa wakati. Hii ikiwa ni kutekeleza malengo ya serikali na hasa ahadi za Rais Dr. John Magufuli ya kufikisha huduma za maji mijini na vijijini. Miradi mikubwa inayotekelezwa na DAWASA imekuwa kivutio na kujenga umahiri kwa taasisi. Hii ni kutokana na kazi nzuri inayofanya wananchi kuanza kupata huduma ya maji kwa uhakika zaidi. Serikali imekuwa macho kufuatilia miradi hii mikubwa mara kwa mara ili kuhakikisha wanatatua kero za maji kwa wananchi wake. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anawasili katika eneo la Kimbiji kwa ajili ya kukagua miradi ya maji ya Kigamboni inayohusisha ujenzi wa tanki la maji Kimbiji ambao litasambaza maji katika maeneo ya Kigamboni, na hapa makamu wa rais anapokea taarifa kuhusu mradi huo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo umetembea mradi wa maji wa Kigamboni. Mradi ule unahusisha uchimbaji wa visima 12, unahusisha uendelezaji wa visima vile kwa maana ujenzi wa tanki lita milioni 15 pamoja na mtandao wake, lakini pia unahusisha usambazaji maji kwa wananchi ambao ni zaidi ya kilomita zaidi ya 300 ambao utatumia pesa za ndani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mradi wa visima vya Kigamboni, katika visima 12, visima 7 vimekamilika na vina uwezo wa kutoa maji lita milioni 57.9 kwa siku, na dimandi ya maji ya Kigamboni, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni lita milioni 25. Kwa visima 7 tumesurpass dimandi ya Kigamboni. Visima vinne vimekamilika, changamoto yake katika flushing, njia zake hazikufunguka. Tumemwelekeza mkandarasi arudie kufanya flushing ili na penyewe vikamilike. Kisima kimoja kimechimba mita 200 na mkandarasi bado anajimobilize kumalizia umbali wote wa mita. Na mradi huu ukikamilika mwezi Disemba, maana ni kwamba itakuwa tumeboost water service coverage ya Dar es Salaam, kwa maana Kigamboni itapata maji ya uhakika, safi na salama.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa DAWASA akatumia fursa hiyo kuwapa taarifa wakazi wa maeneo ya katikati mwa mji kuwa mkandarasi yupo saiti kuhakikisha wanapata maji ya uhakika.
Naomba kidogo pia niongelee maeneo ya katikati, Mivumoni, Madare, Salasala, Goba, Mbweni. Nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania wa maeneo haya wasiwe na wasiwasi. Kazi ile imekwisha kuanza, inatumia bilioni 67. Mkandarasi yuko site mpaka saizi amelaza kilomita 250 na tayari ameanza ujenzi wa matanki matatu Vikawe, Tegeta A pamoja na Mbweni. Kwa mujibu wa mkataba anatakiwa akamilishe kazi mwezi wa 11 na anatumia local content, mabomba ya ndani. Kwa hiyo tunahakika kwamba by November atakuwa amekamilisha, lakini anapolaza mabomba hatusubiri mpaka amalize kilomita zote 1400. Akilaza kilomita 200 tunaunganisha wateja. Kwa maana hiyo ni kwamba wananchi wa maeneo ya Mabwepande, wananchi wa maeneo ya Madare ambako wameanza kupita, tunaanza kuwaunganishia. Kwa hiyo at the time wanafika Novemba tayari kuna wateja kama 50,000, mita kama 50,000 zimeshafungwa. Kwa hiyo ni watoe hofu wananchi wa maeneo haya kwamba pia na DAWASA tumefika.
Mwenyekiti wa bodi ya DAWASA Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange anasema kuwa maji ya DAWASA ni safi na salama, hivyo wamelenga kuhakikisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam na Pwani wanapata huduma ya maji ya uhakika wakati wote, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge akipongeza DAWASA kwa kutekeleza kwa ufanisi na kutoa rai kwa mashirika mengine kuiga mfano wa DAWASA.
Na maji yenyewe ni maji salama. Nimeelezwa na wataalamu kwamba maji haya kwa kweli hahitaji kuwekwa dawa, hahitaji kuwekwa dawa kwa sababu ni maji salama, yanapatikana chini kabisa ya ardhi kwenye mita 400 mpaka mita 600 chini ya ardhi. Ni maji ambayo huko hayafikiki kirahisi na uchafu uchafu wa huku juu. Lakini ili kuhakikisha usalama, kuhakikishia wateja, watumiaji, walengwa maji safi kabisa ambayo hayana matatizo, dawa itawekwa kwa ajili ya kushughulikia kama kuna mahala ambapo wadudu hawa bakteria wameingia kwenye mfumo wa mabomba wasiweze kuyaharibu yale maji. Kwa dawa itawekwa kuhakikisha kwamba hata kama kuna mara kuna tatizo katika mtandao wa maji na wamevuja, basi wale wadudu waliopo wanauawa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumezungumzia mafanikio ya DAWASA. Mimi nitoe rai tu kwa taasisi zote za serikali. Kama DAWASA imeweza na wenyewe wanaweza. DAWASA iwe ni mfano na wao wafanye kama inavyofanya DAWASA. Hakuna sababu ya kupita na kusukumana, hapana. Ukishajua wajibu wako, ukajua uko pale kwa ajili ya kutumikia wananchi, basi tufanye wajibu wetu.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amekuwa bega kwa bega na DAWASA na hapa anawahakikishia wananchi kuwa iwe jua ama mvua, maji yatapatikana kwa wakati na kwa gharama nafuu.
Tumewekeza mtambo wa Ruvu juu, mtambo wa Ruvu chini una uwezo wa kuzalisha lita milioni 520. Itakuwa si vema kuona watu wa pembezoni mwa Dar es Salaam wakakosa huduma ya maji. Tumewapa maelekezo, moja, kuboresha makusanyo yao. Walikuwa wakikusanya bilioni 7.5. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niongee kwa heshima kubwa na kuwapongeza ndugu zetu DAWASA, wametuelewa, sasa wanakusanya bilioni 13.5. Wapigeni makofi mengi sana. Walikuwa wakitaka kuongeza mtandao wa maji watu wapate maji, walikuwa wakiandika maandiko kuomba fedha kwenye Wizara ya Maji. Tukasema hapana, ukibebwa kiuno kaza. Tukawaambia miradi yote mtaweza kutekeleza. Nitumie nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais kumpongeza sana mwenyekiti wa bodi, lakini kumpongeza Injinia Cyprian pamoja na watumishi wote wa DAWASA. Hongereni sana sana, Mungu awabariki sana. Leo hii DAWASA wameweza kutekeleza miradi yao kwa kutumia fedha za ndani. Leo hii, jana Mheshimiwa Makamu wa Rais umekwenda kuona kazi kubwa ambayo imefanywa na DAWASA zaidi ya bilioni 6.5, bilioni 6.9 kwa ajili ya kuyapeleka maji katika eneo la Ukonga. Umekuja hapa, tunawekeza mradi huu kwa kutumia fedha za ndani kwa wenzetu hawa wa DAWASA bilioni 23. Hizi fedha si za mzungu, ni fedha kutokana na makusanyo ya wana Dar es Salaam. Wapigieni makofi sana DAWASA. Lakini achana na hilo, ukenda Mkuranga wanatekeleza mradi wa bilioni 5.6 kuhakikisha wana Mkuranga wanapata huduma ya maji. Na ukenda zako Chalinze Mboga wanatekeleza mradi wa bilioni 16. Hizi ni fedha zote zinazotokana na mapato ya ndani. Wapigieni makofi mengi sana DAWASA. Hongereni sana. Itoshe tu kusema ndugu yangu Cyprian Luhemeja, unatosha mpaka chenji na baki.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anasema ameridhishwa na alichokiona katika ziara yake katika miradi ya maji ya DAWASA na kuiasa DAWASA kuongeza nguvu na kwenye usafi wa mazingira.
Niliyoyaona yanatia moyo, ingawa kwa upande mwingine huu wa usafi wa mazingira na nini bado kazi inatakiwa kufanya, lakini kwa maji kazi inatia moyo sana sana sana. Tuombe mipango iliyowekwa iende kama ilivyopangwa. Na hapa nataka nizungumze kwamba niwapongeze sana wizara kwa kuwa na mpango kabambe wa kuondosha changamoto ya maji ndani ya jiji la Dar es Salaam, mpango unaoendana na dira ya serikali ya miaka 25 inayoishia 2025. Nataka nikubaliane nao kwamba wakisimama vizuri, wakienda hivi wanavyokwenda kwa jiji la Dar es Salaam, ifikapo mwaka 2024 watakuwa wamekamilisha kazi yao.
Makamu wa Rais anawaeleza wanakigamboni jinsi miradi ya DAWASA ilivyo ya gharama na kuwakemea wale wote wanaorudisha nyuma juhudi za serikali kuwafikishia wanakigamboni maji.
Wananchi wa Kigamboni, kazi hii ni kubwa, mradi huu ni ghali mno. Serikali imejitoa sana kuleta maji kwenu. Sasa ukichukua gharama za mradi huu, gharama zote na lita zitakazozalishwa hapa, lita milioni 15, wale magwiji wa hesabu mtanisaidia, nadhani kila lita inakwenda kwenye milioni 1,500,000 labda na 30 na kwa kila lita moja itakayoingia hapa. Hiyo ndiyo gharama ya mradi huu. Na ndiyo maana ndugu zangu, wanaouza maji binafsi wamechimba tu visima, hawana mtandao wa maji. Na hakuna mtu binafsi atakaye kwenda kuchimba sosi ya maji au chanzo cha maji, alaze mabomba, asambaze kwa wananchi, aje kuuza kwa 1600. Hakuna. Atataka gharama yake yote aliyoiweka hapa aipate na afanye faida. Bado anasimama mtu anasema maji ya DAWASA ni ghali, msinunue, kwa sababu tu amechimba visima, anazalisha maji ya chumvi na anawauzia watu maji ya chumvi. Hii si sawa, wana Kigamboni. Maji ya DAWASA kwanza ni safi, salama na ya uhakika. Unayapata saa zote utakapoamka.
Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha DAWASA Yetu. Usikose kutazama vipindi vingine ili kupata elimu zaidi kuhusu huduma zitolewazo na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA. Asante na kwaheri.
DAWASA moto moto, sisi tunalo jambo letu.